Juma Mgunda anaingia kwenye listi ya makocha waliopata mafanikio ndani ya muda mfupi kwenye timu ambazo wamebahatika kuzifundisha ndani ya ligi ya Tanzania. Ikumbukwe tu ameiongoza Simba kwenye mechi takriban zisizopungua 6 na zote amepata matokeo chanya kwa maana ya mafanikio ya ushindi, jambo ambalo linamtofautisha na makocha wengine wazawa ambao pia waliwahi kupata bahati ya kuifundisha klabu ya Simba Sports Club wakiwemo wakina Abdalla King Kibadeni Mputa. Lakini pia haimaanishi kwamba hawa waliofundisha hawakuwa bora, ila inamaanisha yale mafanikio ya muda mfupi ambayo wameyapata kwa haraka zaidi. Amefanikiwa kuifikisha timu kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League, ambapo kwa namna moja ama nyingine ni sehemu ambayo Simba ilishindwa kufika msimu uliopita baada ya kutolewa na Jwaneng Galaxy, jambo ambalo pia lililofanya Simba ina tahadhari kwa kiasi kikubwa msimu huu. Mapema tu waliweza kukubaliana makubaliano binafsi na kocha ambaye alikuwepo Zoran Maki kusitisha mkataba, na kila mmoja akijiuliza nani ambaye anafuata. Ghafla tu jina la Juma Mgunda likahitajika pale na likaonekana likatangazwa, wapo waliobeza, lakini kweli kwamba mpaka sasa hivi Mgunda amewaprove that wrong. Sasa baada ya kufanikiwa kuingia hatua ya makundi ya CAF Champions League, Juma Mgunda anadai anaitaka robo finali ambayo kimsingi ipo kwenye mikakati ya klabu ya Simba Sports Club kila msimu kuona kwamba timu hiyo inapita hatua robo finali, kwa maana kwenda nusu finali, maana wameshafika robo finali mara kadhaa kwenye miaka hii ambayo wameshiriki. Kwa hiyo Juma Mgunda yeye kitu anachokihitaji sasa hivi ni hatua ya robo finali kwanza, kwa maana akifanikiwa hapo basi atakuwa ameingia kwenye historia nyingine tena kubwa ya mzawa ambaye ameweza kuifikisha klabu ya Simba Sports Club ama klabu ya Tanzania ama hata nje ya Tanzania, ambapo kwenye hatua hiyo ya makundi. Maoni yako ni yapi kwenye hili? Nataka kuona kwenye comment section hapo, lakini kumbusha kwamba usisahau kusubscribe channel hii, nakupenda sana na asante kwa kunisikiza pia.